Wasanii oye! Mama Samia oye! Wanawake oye! Natambua uwepo wa ndugu yetu, kaka yetu Nape Nnauye, lakini pia natambua uwepo wa katibu tawala wilaya ya Kigamboni, kwa sababu kuna meza kuu pale. Sasa watu wakiwa kwenye meza ya viongozi inabidi wote watambulishwe. Nitambue uwepo wa ndugu yangu Lemutus na dada yangu mpendwa Zamaradi Mketema, lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa ndugu yangu Steve Nyerere. Ndugu zangu, kwa niaba yangu binafsi, lakini pia kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, baba yetu Amos Gabriel Makalla, ambaye yeye pia alialikwa kwenye hafla hii na amenituma kwa niaba yake, niwashukuru kwa kumwalika na niendelee kuwasisitizia na kuwahakikishia kwamba Dar es Salaam iko salama. Lakini pia kwa niaba yangu mimi binafsi nishukuru kwa kupata mwaliko huo kuweza kuungana nanyi jioni ya leo kwenye tukio hili zuri la kumsherekea mama yetu ambaye kiukweli amefanya kazi kubwa nzito ndani ya kipindi kifupi. Na niseme tu, pamoja na mengine Steve ambao umeelezea, kwa kweli mama ameonyesha upendo wa ziada kwenye sekta hii ya sanaa, urembo na burudani. Ameweza kuteua vijana wengi ambao wametokana humu kwenye nafasi ya ukuu wa wilaya, lakini pia hata nafasi za ubalozi. Kwa hiyo sisi naomba tumpigie makofi mengi sana mama yetu kwa kuendelea kututazama. Lakini mimi naamini amevutiwa kututeua kwa sababu ameona tunaweza, tukiaminiwa tunaweza, lakini pia tunashirikiana. Ukiangalia jinsi ambavyo tulivyoishi, kwa mfano kule Kisarawe, mama zangu wengi hapa, kaka zangu wengi hapa, tulishirikiana vizuri na tulifanya kazi nzuri. Kwa hiyo nadhani hiyo ilimpa yeye moyo wa kuendelea kuamini vijana wanaotokana na tasnia hii kuweza kumsaidia majukumu mbalimbali ya kiserikali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mama Samia kwa kuendelea kutuamini na kutuona. Lakini mimi niseme kitu kimoja Steve, na watu wote ambao wamehudhuria jioni ya leo. Mama Samia ameonesha uthubutu wa ajabu. Na kwa wale Wazaramo wanajua, ndugu yangu Dr. Kumbuka atasema pale, huko nyuma tulikuwa tunasema zilongwa mbali zitendwa mbali.
Dawile.
Lakini sasa hivi tunasema zilongwa zitendwa, kwamba kile ambacho kinasemwa ndicho hicho ambacho kinafanywa.
Vivo.
Lakini pia Wazaramo wana msemo wao, utamu wa dafu uinywe kwenye dafu lenyewe, sio kwenye mrija.
Bwiga longa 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 bwiga.
Nishukuru Mheshimiwa Jaffa amepiga stop hiyo mirija. Lakini pia raha ya ngoma uingie ndani uicheze. Sasa mama yetu yeye anachokifanya, ametuonesha sisi wakina mama, wakina dada kwamba ni lazima tuwe majasiri. Lazima tuwe majasiri, na tukipewa nafasi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametupa hizo nafasi, tuwe thabiti, tuzisimamie vizuri na tuzitendee haki. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amefanya hilo na zaidi. Na mimi na imani kubwa sana kuelekea mwaka 2025, kwa speed anaoenda nayo atakwenda kuvunja rekodi nyingi sana za viongozi wa juu hapa nchini Tanzania. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ameshaonesha nia kwamba 2025 Mwenyezi Mungu akijalia atachukua fomu, na ndo kipindi chetu sisi sasa kumpigia campaign na kumweka mwanamke wa kwanza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake oye! Kwa hivyo mimi sina shaka na uwezo wake wa kufanya yale ambayo anatakiwa kufanya na zaidi. Kikubwa ndugu zangu, tumuunge mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa sababu ameonyesha nia anayo, Uwezo anayo na sababu ya kutuongoza pia anayo. Kikubwa tumshike mkono. Nimefurahi mliposemea kwamba tutumie mitandao yetu kuelezea kazi nzuri ambazo anazifanya. Tutumie nafasi zetu kumuunga mkono, sio tu kwa maneno lakini pia kwa vitendo. Kwa hivyo nitoe wito kwa vijana wote ambao wamehudhuria leo, akina mama, akina baba. Mama yetu ameonyesha uwezo mkubwa, tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kushikamana naye kwa sababu Tanzania itajengwa na sisi wenyewe na Tanzania itajengwa tukiungana na kushirikiana katika maadhimio na yale malengo ambayo tumejiwekea. Baada ya kusema hayo, Steve, mimi nakushukuru tena kwa kunialika na nadhani niko tayari kwa zoezi lingine kama mmepanga la kuendelea. Tanzania oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Tuna imani.